Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Moja kwa moja Waislamu, tunaingia katika mada ya moja kwa moja, hatukawii mada yetu kweli. Matuuzi tunapewa kwa uvika watoto zetu buna kinga au mipitu mipira tunataka kuvaa kwa mikono buna kinga au kinga aina yoyote ambayo tunapenda kuvaa ama kuzika vina kinga vile? Jibu havikingi, ni uongo, shetani anakudanganya. Na kama unanisikia, kama uko nako ama umezika kitu kafukua haraka sana, ukifa hivyo hautafaulu milele. Hadithi nyingine tunakupa hadithi imepokelewa na Ibn Abi Hatim an Hudhaifa annahu raa rajulan fi yadihi khaytun min alhumma faqata'ahu watala qawlahu ta'ala wama yu'min aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Sikia, anasema kwamba kutoka Abi Hatim an Hudhaifa, kutoka Hudhaifa annahu raa, alimuona huyu mtu annahu raa rajula, alimuona huyu mtu fi yadi khaytun, kwenye mkono wake kavaa kauzi min alhumma, kale kauzi amevaa kwa ajili kamkinge na homa. Min alhumma, amevaa kwa ajili kamkinge na homa, kauzi kavaa kauzi. Ndio kama tunavaa mwingine buuzi butukinge tusikumbwi buuzi, mtoto eti akija kubebwa na ule mwanamke niko ndani ya hedhi, mtoto asiume maupere, maana kauzi kamkinga mtoto asiume maupere. Ule mwenye kuna ndani niko ndani ya hali ya hedhi akija kumbeba mtoto asiume maupere, maana katika usi kamkinga asiume maupere. Sisi tunavika watoto wetu hivyo, au tunavika akimlaza katika usi kamkinge, au tunamtilia kitu juu ya kichwa kamkinge. Sisi tunavanga hivyo. Sikia sasa, alimuona amevaa kauzi, amevaa kauzi kamkinge na homa, akakakata ule swaba, akakakata, afa kamsomea hii aya, akakata akakata kwa nguvu, alafu akamsomea aya. Watu wengi hawamwamini Allah ila na wao ni washirikina. Maana ndio vitu kwa hivyo. Wengi wata msikitini wanasali lakini washirikina. Wengi wanafunga ni washirikina. Wengi wanaenda kuhiji Maka ni washirikina. Wengi tuwe hivyo, tuwe hivyo kwa sababu gani? Utata hija yako zero, sala yako zero, zero, funga yako zero, sadaka zako unatoa zero. Kwa sababu gani? Uko mshirikina. Shirki. Ndugu yangu, matendo yako Mungu hayakubali. Epuka na shirki. Epuka na shirki ndugu yangu. Utajutana kwa mapompaje, mapompaje, lakini kwa Allah kuna chochote. Epuka na shirki kwa kuabudu, kutegemea jini, kutegemea jini ndio kukinge au ndio kufanyia hivi na hivi. Kazi yako mtegemee Allah peke yake, ndio mkukinga, ndio mkukinga. Sikia ndugu yangu, jitenge mbali na vitu kumshirikisha Allah, kuvaa vitu fulani na kuzika vitu, jiepushe. Allah tubariki, tuwenye kusikia na kufuata inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.